Kuandaa mpango wa matengenezo na kutoa ripoti ya utekelezaji wake kwa afisa masuuli kila robo mwaka na kuhifadhi rejista ya matengenezo ya mali. Hata hivyo, nilibaini mapungufu kadhaa kuhusiana na utendaji wa uwanja wa Taifa ambao unahitaji usimamizi wa makini. Miundombinu duni, miundombinu na vifaa duni. Nimebaini viti vimevunjika na havijarekebishwa. Pia nimebaini hali isiyoridhisha kuhusu miundombinu ya choo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hali hii inaweza kuleta athari za kiafya kwa watumiaji wa uwanja na inaweza kuathiri mapato. Uangalizi na usimamizi usiofaa. Nimebaini uangalizi duni wa uwanja kutokana na kutokuwepo kwa mpango wa matengenezo ya mali ambao umesababisha usalama kuwa mdogo kwa sababu viyoyozi havifanyi kazi vizuri, usambazaji wa maji na mfumo wa usafi haukufanya kazi kwa njia inayoridhisha. Mifumo ya usalama haifanyi kazi kwani mfumo wa utambuzi wa moto na mfumo wa tahadhari alarm system haufanyi kazi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati mfumo wa kuzima moto kwa maji haufanyi kazi katika uwanja wa Uhuru. Napendekeza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuchukua hatua za haraka kudumisha miundombinu ya uwanja na kuwekeza zaidi katika vifaa vya usalama na mifumo ya tahadhari ili kuhakikisha usalama wa watumiaji unazingatiwa. Tuende kwenye mashirika ya umma.